Kuongea na vijana ambao ni wabunifu katika mambo ya TEHAMA na kuonyesha kwamba nchi ina mtazamo gani kuhusiana nao. Vijana tuna bahati kubwa Tanzania kuwa nao wengi ambao tunajua wakipewa digital skills wataweza kufanya ubunifu katika TEHAMA, na tumejionea wazi kabisa bunifu za TEHAMA zinafanya kazi kubwa mbili kwa vijana wengi duniani. Kwanza, zina tabia ya kutengeneza ajira kwa vijana. Cha pili, zina contribute kwa kiasi kubwa sana katika pato la taifa la nchi. Na mtazamo wetu sisi uko katika hapo kuwawezesha vijana waweze wakafanya mambo hayo mazuri, na serikali imeweza kuwekeza katika vituo vya ubunifu katika mikoa 8, na vituo hivyo vitawasaidia vijana kuweza kuibua ubunifu zao ili vijana wetu waweze kuifanya nchi iwe shindani katika uchumi wa dunia wa kidijitali.
We have had the great pleasure to support the second ever Slush event here in Dar es Salaam. We have the big Slush, the main Slush is in Helsinki. It's been there for 15 years. And we are really proud and really happy that we have been able to cooperate with Tanzania on this. And I hope that this event will take place again next year and the years to come, that it will grow in the same way as it has grown in Finland. We started also with 200. This year is about 17,000. And I think it's great to bring together students, innovators, companies, funders, so that a true ecosystem can be established.
Nimeweza kujifunza vitu vingi, ni jinsi gani vijana wanakuwa kipaumbele katika kuwezesha kufikia malengo ya endelevu ya ulimwengu, hasa katika masuala ya teknolojia kwenye kilimo, teknolojia kwenye digital marketing, teknolojia pia katika financial inclusion. Nimefurahi na nimepata uvumbuzi. Nipende kuipongeza the Fund, ubalozi wa Finland kwa kuweza kusapoti uwepo wa forum hii katika Little Theatre Arts.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu wajikite sana kwenye teknoloji kwa sababu tupo kwenye karne ya 21 ambapo ina base sana na mambo ya teknoloji. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie vizuri teknolojia yetu ipasavyo.